Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata stori zote za kimichezo ambazo zimetrend. Na story leo trend, Morrison kuwafunika mastaa wote Bongo. Story imeandikwa na Madison Luka, jina langu ni Irene Kilango. Bernard Morrison, kiungo mpya wa Simba ambaye amesajiliwa kwa kandarasi ya miaka miwili, rekodi zinaonyesha kuwa amewafunika nyota wote waliosajiliwa ndani ya Yanga ambao ni mabosi wake wa zamani. Kwenye usajili uliofungwa Agosti 31 mwaka huu, Yanga ilisajili wachezaji wapya 11, miongoni mwao ikiwa ni winga Tuisila Kisinda maarufu kama TK Master sambamba na kiungo mkabaji Tonombe Mukoko, wote kutoka AS Vita DRC Congo. Bakari Mwamnyeto kutoka Coastal Union, Michael Sarpong mshambuliaji kutoka Rayon Sport ya huko Rwanda. Katika upande wa wapinzani wao wa jadi, Simba wao walisajili wachezaji 7 ikiwa ni pamoja na Bernard Morrison kutoka Ghana, Larry Bwalya kiungo kutoka klabu ya Power Dynamo ya Zambia, Chris Mugalu mshambuliaji kutoka Lusaka Dynamo na Joash Onyango kutoka Gor Mahia ya Kenya. Licha ya kwamba Simba imecheza mechi mbili za ushindani huku Yanga ikicheza mechi moja tu ya ushindani, Morrison amekuwa moto kwenye mechi zote mbili mfululizo, jambo ambalo linaonyesha kwamba akiendelea na moto huo atakuwa mfalme mpya ndani ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Morrison alianza bala lake Agosti 22 mwaka huu katika Simba Day, wakati Simba ikishinda mabao 6-0 mbele ya Vitalo ya Burundi, ambapo alihusika kwenye mabao mawili kati ya hayo 6, alifunga bao moja na kutoa pasi moja ambayo ilitengeneza bao. Morrison hakupoa bwana. Kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii uliochezwa Agosti 30 uwanja Sheikh Amri Abeid huko Arusha, wakati Simba ikishinda mabao 2-0 mbele ya Namungo, alihusika kwenye mabao yote mawili ambapo alifunga bao moja na kusababisha penalti moja iliyofungwa na John Bocco. Wakati huo huo, Morrison amehusika kwenye jumla mabao 4 kati ya 8 yaliyofungwa na Simba kwenye michezo mikubwa. Amevaa medali moja akiwa Simba na kutoa Ngao ya Jamii na kuwapoteza nyota wote wapya wa Simba na Yanga kwa ubora wake. Wengine ambao wameanza kuonyesha makeke ndani ya Simba ni pamoja na Larry Bwalya akiwa ametoa pasi moja ya bao kwenye mchezo dhidi ya Vitalo na Mugalu bao moja mbele ya Vitalo. Onyango ambaye ni beki ameonekana kuanza kufiti kikosi cha kwanza kwa kuwa imara kuokoa hatari, ambapo hajashuhudia kipa wake akiokota mpira nyavuni kwenye mechi alizocheza. Kwa upande wa wale wa Yanga, Sarpong ambaye ni ingizo jipya aliweza kuonyesha uwezo wake ndani ya uwanja ambapo alifunga bao moja kwa kichwa na Kisinda ambaye alipachika bao moja kwa guu lake la kulia. Bakari Mwamnyeto ambaye ni ingizo jipya kutoka Coastal Union ameweza kuiweka ngome salama kwenye mchezo wake wa kwanza wa kirafiki wa kimataifa ambapo timu yake ilishinda mabao 2-0. Nyota mwingine ambaye ameweza kuonyesha uwezo wake ni Tonombe Mukoko ambaye ni ingizo jipya kutoka AS Vita DRC Congo, pacha yake na Kisinda. Tunaweza kusema msimu ujao unaweza kuwa moto kati ya timu hizo mbili ama watani hao wa jadi Simba na Yanga. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.